Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Nipo na ndugu yangu hapa mganga wa Yanga. Mganga wa Yanga, habari yako?
Swali ndugu yangu, inakuwaje?
Mzima kabisa.
Safi kabisa.
Habari iliyopo na iliyotufikia ya moto zaidi ni influencers wa Yanga wakilalamika kwamba wao hawajapata, wanasema kisicho riziki hakiliki. Wao riziki hawajapata na hawajaila katika dabi ya Kariakoo. Hili limekufikia?
Ya, limenifikia kwanza kwa at least kwa Simba, mimi nilikuwepo Simba siku ile ya dabi na nilipata nafasi na mimi nilipata chochote kitu. Lakini mimi naweza nikasema kwamba watu wa Yanga ndio wameongoza kupata hela nyingi, kwa sababu kama nimesikia mtu mmoja anapata shilingi 100,000, mimi hata hiyo 100,000 kwenye upande wa Simba sikuipata. Na sio mimi tu, hapo watu wengi sana ambao wamepewa 30,000, wengine 40,000, wengine 50,000. Kama tu wachezaji wenyewe waliocheza uwanjani walipewa shilingi 50,000, ambao hawakucheza walipewa shilingi 30,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili jambo kuna namna fulani hivi alikutendewa haki. Kwa hiyo jambo hilo mimi limenifikia na sijaafiki swala ambalo namna utaratibu ambao uliofanyika wa kugawana zile pesa.
Wewe kama mtaalamu wa nje ya uwanja, kama hawa wa ndani ya uwanja walipata shilingi 30,000, wewe mtaalamu wa nje ya uwanja, wewe ulipata shilingi ngapi labda?
Siwezi kuzungumza nilipata kiasi gani kwa sababu mimi nadhani hii event ndio imekuwa mara ya kwanza mimi kushiriki kwenye mambo ya uwanjani, mimi kuwepo kwenye kuingia uwanjani, si kuonekana kwenye nini. Kwa hiyo nadhani sitakuwa ni mwenyeji sana kwenye haya, na ndio maana sijalalamika kwamba why nimepewa hela ndogo, why imekuwa hivi. Yaani mambo ya hela mimi sijalalamika kwa sababu ndio my first time kujoin na Simba, my first time kuwa uwanjani kwenye mechi za Simba, lakini sio hivyo tu, my first time kuwa kwenye vikao na baadhi ya viongozi wa Simba. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote kuhusiana na pesa. Next time au next match ambayo itakofanyika nitakuwa na kila sababu ya kuongea kwa sababu ule ugeni utakuwa umeshaondoka.
Mmoja ya shabiki wa Simba wa samani kumrazi wa Yanga alisikika akisema kwamba malalamiko yao yasiposikilizwa na rais wao Engineer Hersi watayaleta kwako wewe kama mtaalamu ambao ulikuwa mtaalamu wa Dar es Salaam Young African, kwamba yule ambaye ameshiriki kufanya dhuluma hii umempa siku 3 au amerekebisha makosa yake, la sivyo lolote linaweza likamkuta.
Ya, na watu wengi wanamshutumu Godi Yanga, na mimi nichukue nafasi hii kama clip hii itakufikia Godi Yanga, nikwambie tu ndugu yangu, mimi ni Sheikh Sharifu ambaye sina masiara. Ninakupa siku 3 tu ili uweze kutoka hadharani, uweze kubainisha pesa ambazo zilizotolewa na Yanga ambazo walizopokea kutoka kwa rais wa Dar City. Umepewa shilingi milioni 20, lakini pia kulikuwa kuna milioni 5 ambazo zilizotolewa, jumla zikawa ni milioni 25. Godi Yanga, toka hadharani ueleze pesa hizo umezigawaje, nani amepokea kiasi fulani na nani hajapokea, zilizobaki ziko wapi. Ukikaidi na usipotoka hadharani utajua mimi Sheikh Sharifu ni nani. Nitakutumia ng'ombe wa mguu mmoja usiku, utajuta kujuana na mimi, lakini pia kufahamiana na mimi. Siku 3 ni nyingi, zinakutosha. Ukiona uwezo kutoka hadharani, nifuate mimi Sheikh Sharifu uniambie nini kimetokea.
Wengi wanalalamika kwamba Godi Yanga zile hela ametumia kununua kiwanja, na wewe unasema kwamba azirudishe. Je, kama akashindwa kuzirudisha kwa sababu amekwisha kuzitumia, unaweza kumsaidia vipi labda hapo?
Unajua siku zote pesa ya dhulma sio rahisi mtu kuitumia. Siku zote hata mwizi anapoiba huwa akitumii kitu kile mpaka hakikishe ameona kuna amani ndio anatumia kile kitu. Sio rahisi, pesa imetoka juzi kati, sasa hivi wewe umeitumia, aliyakuwa unajua kabisa kuna migogoro, aliyakuwa unajua kabisa watu watahitaji maelekezo ya ile pesa. Pesa bado zipo, sio rahisi. Kwa mimi ambaye nimesomea mambo ya fedha, ninajua namna gani unaweza kutumia pesa ambayo ni ya dhuluma. Kwa hiyo kama watakuwa wao wanasema kwamba sisi zimeshatumika, ni uongo wa hali ya juu. Uwezo ukatumia pesa ya wizi kiharaka haraka kiasi hicho. Lazima maelezo yatolewe, kupatikane na amani kwamba hizi pesa nikizitumia hakuna shida aina yoyote. Imagine sasa hivi wewe umetumia pesa afu kinatokea kitu kama hicho ambacho kinachoendelea sasa hivi. Ikihitajika wewe utoe hela hizo, unatoa wapi? Kwa hiyo sio rahisi kwa pesa zimetumika. Pesa zipo, ondoeni shaka. Mimi Sheikh Sharifu na mganga mkuu nitasimamia zoezi hilo mpaka pesa zipatikane, iwe kwa uchawi, kwa ushirikina, kwa kuroga, kwa kutuma majini, lazima pesa zipatikane na watu wagawiwe kwa kihalali.
Shukrani sana.
Asante sana.